Bariki sana.
Ndio.
Sasa tunataka ingilia neno letu. Hivi ni saa 10 dakika 21. Hey, saa zinaenda. Haleluya. Tumesoma katika kitabu cha Hesabu 35:6 na kuendelea.
Amen.
Hili somo letu hii sasa ni wiki ya pili, miji ya makimbilio. Haleluya.
Amena.
Tumeongea sana wiki iliyopita kuhusu miji ya makimbilio. Hii miji ya makimbilio ni Mungu ndiye aliyeambia Musa aweke miji sita ya makimbilio ambako wana wa Israeli watakapofanya kosa bila makusudi yao, kosa la kuua mtu, wakimbilie katika miji hiyo.
Amen.
Amen.
Mm.
Na hii miji ilikuwa miji sita. Haleluya.
Amen.
Nataka mfahamu kitu kimoja kwanza hapa kabla tujaenda mbali sana. Haleluya.
Amen.
Ni kwamba hii miji ilikuwa inapokea mtu tu ambaye alifanya kosa lisilo la makusudi.
Mm.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu kosa la makusudi ni mbaya sana.
Mm.
Amen.
Hapana kufanya kosa kwa makusudi, ndugu. Dada, unasikia?
Amen.
Hapana kufanya kosa kwa makusudi. Tulikuwa pale kambini Nyarugusu, tukaacha tunaambia watu hivyo, sababu pale kuna pepo ya kudanganya ili kwenda Ulaya, bamuchimba mbanga na wao wanapanga huo uongo. Haiko eti ni mambo ya kubriske. Ah, ah. Ukienda kule na msamo ya kweli hautaenda Ulaya mpaka udanganye ochimbe. Mi ilikuwa hivi, bakakuja kunipiga, bakabaka mtoto wangu, mtoto wangu akapelekwa kwenye kituo cha polisi, kituo cha polisi tena wakambaka, kwa hiyo akatoka. Yaani wandugu, watu wanadanganya mpaka unashangaa. Amen. Sasa hayo ndiyo makosa ya makusudi, na hiyo kosa ya kusudi baada ya kujua kweli,
Amen. Amen.
Mm.
unajua kweli kabisa ndo hii, lakini unapangilia wewe kwa makusudi kukosea, hiyo ni mbaya sana.
Amen.
Mm.
Amen. Na hiyo ni mbaya tangu Agano la Kale.
Amina. Mm.
Si mnaona hapa katika Kumbukumbu la Torati 4:41-43. Ndugu, simama kwanza tusomee hapo, msikie kwamba kama uliua mtu kwa makusudi usingepokelewa katika nchi ya makimbilio, wangekuacha upigwe majiwe nje na ufe huko.
Amen.
Mm.
Inabidi sana kuepuka kosa la makusudi.
Amen.
Nasikia ndugu zangu, bora ufanye jambo boom, shama na binachimba na amakila nabo chimba nose mwene ombe ngakile aha, lakini ni kwenda unapangilia, nitafika pale ninadanganya hivi, ninadanganya hivi, akiuliza hivi na mdanganya hivi.
Mm.
Mkristo kufanya hivyo, ndugu, soma kwanza Kumbukumbu la Torati 4:41.
Oh.
Ndipo Musa akabagua miji mitatu ng'ambo ya Yordani upande wa matokeo ya jua, ili kwamba amuaye mtu apate kukimbilia huko, amuaye jirani yake pasipo kujua.
Aha. Simamia kwanza hapo. Amen.
Amen.
Amuwaye jirani yake pasipo kujua.
Kujua.
Endelea.
Wala hakumchukia tangu hapo.
Yaani yeye hakukutaniwa anachukia jirani, hakuwa anamchukia.
Ndiyo.
Yaani ajali ya kumuua imetokea tu katika bila kujua.
Ndiyo.
Amen. Aha.
Ili apate kuishi akimbiliapo moja ya miji hii.
Katika katika miji hiyo. Kwa hiyo yule mtu aliyeua bila kujua ndiye ambaye alikuwa na haki ya kuja katika mji wa makimbilio. Ila kama uliua kwa kujua, pale pale na wewe ungeuawa. Hakuna msamaha juu yako.
Amen. Amen.
Amen. Dhambi ya makusudi ni mbaya mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Hiyo ndiyo dhambi isiyosamehewa, dhambi ya makusudi.
Amen.
Mpendwa, fungua katika kitabu cha Hesabu, fungua katika kitabu cha Hesabu 15, Hesabu 15 mstari wa 27. Hesabu 15 wa 27.
Hesabu 15 mstari 27.
Ndiyo, Biblia inasema nini hapo? Hesabu 15:27.
Tena kama mtu mmoja akifanya dhambi pasipo kujua,
Msikie vizuri hapa.
Amen.
Eti kama mtu akifanya dhambi pasipo kujua. Aha.
ndipo atasongeza mbuzi mmoja mke wa mwaka kwanza kuwa sadaka ya dhambi.
Aha. Atasongeza mbuzi mmoja Huyu mtu ataleta mbuzi mwanamke ambaye bado ana mwaka mmoja, iwe dhambi Iwe dhabihu ya dhambi zake. Alifanya kosa pasipo kujua.
Naye kuhani akafanya upatanisho kwa ajili ya huyo mtu akosaye,
Kuhani atafanya upatanisho juu ya mtu akosaye aliyekosa bila kujua.
atakapofanya dhambi pasipo kujua mbele za Bwana,
Akifanya dhambi pasipo kujua.
ili kufanya upatanisho kwa ajili yake atasamehewa.
Ndio.
Mtakuwa na sheria moja kwa huyo afanyaye neno lolote pasipo kujua, kwa huyo aliyezaliwa kwenu kati ya wana wa Israeli na au mgeni akaaye kati yao.
Pasipo kujua. Au mgeni. Yaani uwe mgeni uwe mwana wa Israeli, ukifanya kosa bila kujua kuna upatanisho juu yako.
Ndiyo.
Ina maana kuna msamaha juu yako.
Mm.
Endelea ndugu.
Lakini mtu afanyapo neno lolote
Lakini mtu afanyapo neno lolote kwa kusudi,
kwa kusudi, kama ni mzalia, kama ni mgeni, huyo amtukana Bwana, na mtu huyo atakataliwa mbali na watu wake.
huyo amtukana Bwana, na mtu huyo atakataliwa mbali na watu wake.
Amen, amen.
Semeni amen.
Amena.
Kosa la makusudi ni mbaya sana tena sana.
Ndiyo.
Amen.
Amena.
Hapo ni agano la kale, zamani kabisa, kabla Yesu hajaja.
Ndiyo.
Ukifanya kosa la makusudi unatukana Mungu.
Amen.
Mnasikia ndugu zangu?
Ndiyo.
Sisi ni Wakristo, tunaandaliwa kwenda mbinguni. Lazima tujue kwamba kosa la makusudi maana yake unatukana Mungu.
Amen.
Sasa tuje katika Agano Jipya. Ndugu, fungua katika kitabu cha Waebrania. Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 10, Waebrania 10 na mstari wake wa 26. Waebrania 10:26. Yaani kosa la makusudi usingepokelewa katika nchi ya makimbilio.
Amen.
Usingepokelewa na huwezi ingia mpaka leo.
Amen.
Ukifanya jambo kwa makusudi hata leo huwezi ingia. Ndio maana inabidi sana kukimbia kosa la makusudi.
10 na
Waebrania 10:26.
20
26 inasema,
maana kama tukifanya dhambi
maana kama tukifanya dhambi
kusudi baada ya kupokea ujuzi wa kweli, ile kweli, ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
kwa kusudi baada ya kupokea ujuzi wa kweli, hakuna tena dhabihu juu yako.
Amen.
Est-ce que vous comprenez ça, mes frères?
Amena.
Maana ukitenda dhambi baada ya kupokea ujuzi wa kweli, hakuna tena msamaha juu yako. Mnaona jinsi hiyo dhambi ilivyo mbaya sana. Ndio ongeza katika Mathayo. Amen. Ongeza katika Mathayo 12:31. Yaani ndugu, usilogwe kupanga hivyo.
Amen.
Ule bwana akija kunidai deni, nitampanga.
Oh.
Nitampanga hivi, nampanga hivi. Hapana, sema tu kweli.
Amen.
Soyez sincères même dans l'erreur.
Amen.
Uwe mkweli hata katika makosa.
Mm.
Amen.
Amena.
Mkristo ni mtu anajua kuongea kweli. Kama hiyo kweli itakuua, bora ikuue, lakini iwe ni kweli, ni kweli. Amen, amen.
Amen.
Mathayo 12 anza 31.
Na 30 31.
Ndiyo.
Kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo nawaambia, huyu ni Yesu anaongea.
kila dhambi na kila neno la kufuru
Kila dhambi na kila neno la kufuru
watasamehewa wanadamu,
wanadamu watasamehewa,
ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu,
lakini kwa kumkufuru Roho Mtakatifu.
hawatasamehewa.
Haleluya.
Amena.
Lakini kwa kumkufuru Roho Mtakatifu, kukufuru Roho Mtakatifu, hakuna msamaha juu yako.
Ndiyo.
Nataka tusome kidogo hapa. Amen, amen. Nataka tusome kidogo hapa ili tusikie, muelewe kwa nini aliruhusiwa kuingia katika nchi ya makimbilio mtu aliyefanya dhambi bila makusudi yake.
Amen.
Amen, amen. Mjue kwamba dhambi ya kusudi ni mbaya sana. Question et réponse. Prêché le 28 juin 1959. Paragraphe 193. Écoute ici très bien. En quoi ont-ils blasphémé contre lui?
Kwa nini tunaweza kufuru kwa nini kwake?
En disant que c'est Saint-Esprit qui est en lui,
Kwa kusema kama huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yake ambaye anamfanya kutenda kazi, akitenda kazi alizozifanya, na sisi tunasema aseme amejawa na Beelzebuli wa
par qui il agisse, faisant ce qu'il faisait, il est, et nous nous disons, il est possédé de Belzébul du diable.
Pepo.
shetani.
Mnaona hapo?
Amen.
Mnaona kukufuru? Mtu anafanya kazi kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Ndio.
Wewe unasema ni shetani.
Shetani.
Papa, umebeba shida.
Baba.
Utaingia hapa tu. Unacheza cheza, kumbe hauko tena.
Baba.
Na hiyo ni tatizo.
Amen.
Ndio maana inapaswa kufundisha watoto kuheshimu mambo ya Mungu.
Amen.
Wakiona mahali Mungu anaabudiwa, kaa kimya. Usiwe haraka kusema wale hawana Mungu, wale wajinga tu, wale. Faites attention. Le Saint-Esprit peut utiliser n'importe qui.
Amen. Amen.
Vous comprenez ça? Roho Mtakatifu anaweza tumia mtu yeyote yule. Roho Mtakatifu anaweza tumia hata mvuta bangi. Roho Mtakatifu anaweza kumtumia hata malaya. Roho Mtakatifu anaweza kutumia hata mlevi.
Amen.
Le Saint-Esprit est très compliqué. Mambo ya Mungu huwezi kuyaelewa kwa akili. Dieu, c'est un Dieu qui est illimité. Et c'est un Dieu qui fait tout ce qu'il veut.
Amen.
Ndio maana Mkristo anafunzwa kuwa mnyenyekevu, mpole na mwenye adabu.
Amen.
Kwa nini? Sababu Roho Mtakatifu anaweza tumia kila mtu.
Ndio.
Vous comprenez ça?
Amen, amen.
Ndio maana yeye mwenyewe ndugu Branham wakati anafika mahali wanaomba Mungu, alikuwa anapiga magoti.
Amen.
Kama ndugu Branham anapiga magoti, sembuse wewe na mimi.
Ndiyo.
Amen. Wakati mmoja anaenda anatembelea wapendwa katika nyumba zao. Amen. Sababu ni kazi ya wachungaji kutembelea watu katika ndoa zao na kuwauliza mnatembeaje hapa. Hakuna mshwari ndugu, nimesaulika ya kwangu. Sasa akafika mahali akakuta dada na ndugu wako kwenye saluni wanaomba Mungu. Amen. Ndugu Branham unajua alifanya nini? Na yeye pale pale kumeskalie. Na yeye akapiga magoti. Akasubiri mpaka wamalize kuomba Mungu. Amen. Lakini sisi hatufanye hivyo. Sisi unakuta watu wanaomba wewe tena. Ndugu, hauna hata kichwa katika nyumba ya Bwana.
Amen. Amen.
Watu wako kwenye magoti wanaomba. Wengine wameshabebwa na Bwana katika upako, wengine wameingia katika ngazi zingine za kiroho, lakini unakuwa tu papa, jaribu kuwa hata mtaratibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Et c'est le diable.
Ni shetani.
Unasema ni shetani. Un diseur de bonne aventure en lui
Na unasema mambo mengi juu yake
qui lui fait faire ces choses.
ambayo inamfanya atende hivyo.
Il a dit à Philippe
Aliambia Filipo
qu'il savait où il était avant que ce dernier ne vienne à la réunion.
alijua mahali alipo kabla hajaja kwake,
Et il chassait les démons et fait ces choses là-bas.
na alifukuza mapepo na alifanya mambo yale, lakini walisema alikupitia shetani.
Mais ils ont dit que c'est par Belzéboul. Il est un démon.
Yeye ni shetani.
Wakasema kwamba Yesu anafanya miujiza kwa pepo ya Beelzebul. Wakasema kwamba Yesu ni shetani. Et Jésus a dit que ce péché ne sera jamais pardonné.
Na Yesu akasema kama hiyo dhambi haitasamehewa kamwe.
Ce péché jamais ne sera jamais pardonné.
Hiyo dhambi kamwe haitasamehewa kamwe.
Yaani kuna dhambi ambazo hazitasamehewa kamwe.
Ndio.
Il y a des péchés qui ne seront jamais pardonnés. Ishi duniani kwa makini sana.
Amen.
Usije kufanya dhambi isiyosamehewa.
Amina.
Na tatizo ni moja. Utafanya hiyo dhambi na hautajua kama umeshaifanya.
Amen.
Utaendelea kubaki hapa tu kuja kanisani na kurudi. Kumbe ulishafanya dhambi isiyosamehewa. Matatizo hiyo sasa. Amen, amen. Jésus a dit, ce péché ne sera jamais pardonné.
Yesu akasema hiyo dhambi haitasamehewa kamwe.
C'est donc ça le péché impardonnable
Hiyo ndiyo dhambi isiyosamehewa
pour lequel il ne faut jamais prier.
ambayo kwayo hauweze kuomba.
Na mtu aliyefanya dhambi isiyosamehewa hapana kumwombea. Comprenez ça, eh?
Amina.
Mambo ni mazito, mambo ya kiroho. Ndio maana kuna watu wengine unataka kumwombea, Roho Mtakatifu anakuambia hapana, acha kumwombea. Kuna mtu mmoja alinipigia simu jana, kijana mmoja hivi yuko Marekani. Ameshanipigia simu siku nyingi sana, mtumishi nataka uniombee, mtumishi nataka uniombee, mtumishi. Sasa juzi usiku nilikuwa naombea mtu mwingine aliyenipigia simu kwamba nataka nimwombee na tatizo hivi, akanieleza matatizo yake.
Nikaombea huyo mtu, nikamwombea, nikamwombea, nikasikia upako wa Mungu kwenye simu. Na yeye iko kwenye simu, iko connected na iko WhatsApp. Nikamwombea, nikamwombea, nikamwombea karibia saa moja hivi au masaa mawili. Kamaliza kumwombea. Sasa nikaita ule wa Marekani naye. Nikamwambia, niambie wewe ni nani kwanza? Akaniambia jina lake. Nikamwambia, aya sawa, nataka nikuombee sasa. Sawa? Sawa mtumishi. Okay, tuombe. Ile nataka anza omba, connection ikakatika. Naangalia kusimu hakuna network. Naangalia kwenye simu hakuna network. Nikasema okay, hata basi nimwombee mimi mwenyewe. Nataka anza kumwombea mimi mwenyewe. Roho Mtakatifu akasema kwa sauti kubwa, acha kumwombea, acha kumwombea, acha kumwombea. Mara hii mara tatu mpaka nikastuka. Nikasema abo, kuna watu wengine Mungu anakataa tusiwaombee. Nikakaa kimya. Kumbe si mimi tu, hivyo mke wangu si analala. Ilikuwa saa 6 za usiku. Kumbe mke wangu na yeye akaota ndoto, Mungu anamwambia, ambia mume wako asiombee huyu kijana aliye Umarekani. Mimi mke wangu naye akastuka, akaniambia, Sheri, kuko mtu uko unaombea mwenye uko Marekani? Nikamwambia, hey, kuna kijana mmoja niko namwombea yuko Marekani. Roho Mtakatifu ananiambia hapa kwenye ndoto eti nikwambie usimwombee. Amen, amen.
Amen.
Nikasema ni ajabu. Nikazima simu, asubuhi kijana akaniita. Sasa mtumishi, mbona uniombee? Nikamwambia, papa, mimi nitakwambia kweli. Roho Mtakatifu alinikataza nisikuombee. Akaanza lia. Hey, mimi nakataliwa na Mungu. Hey, mimi nikwambia uchunguze maisha yako, kuna jambo ulikosea.
Amen.
Hii si kwa bure.
Ndio.
Yawezekana ulifanya dhambi isiyosamehewa. Ni kama mara tatu hivi kuna watu ambao Mungu ananiambia nisiwaombee. Huyu kijana ndo kama vile watatu. Amen, amen.
Amen.
Kumbe mtu akifanya dhambi isiyosamehewa hapana hata kumwombea. Sikiliza hapo.
Amen.
Il ne faut jamais prier.
Haipaswi kumwombea.
Cela ne pourra jamais être pardonné.
Hiyo haiwezi kusamehewa.
Eti hapana hata kuombea, sababu hiyo dhambi haiwezi kusamehewa. Na ndio tatizo tuko nayo. Wengi wamefanya dhambi zisizosamehewa katika maisha yao. Et ils sont là inconscients. Ils ne connaissent pas ce qu'ils ont fait. Amen.
Amen.
Voilà pourquoi ils n'ont plus la communion avec le Seigneur. Hawana tena uhusiano na Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu atusamehe sana.
Ndio.
Amen, amen. Nataka niongeze hapa. Nisome hapa. Dieu amène son église à la perfection.
Mungu anabeba kanisa lake kwenye utakaso.
Paragraphe 26. Écoutez ici. Car si nous péchons volontairement,
Sikilizeni hapa. Kama tukifanya kosa kwa makusudi,
après avoir reçu la connaissance de la vérité, il ne reste plus de sacrifice pour le péché.
baada ya kujua ile kweli, hakuna tena neema kwetu.
Qu'est-ce que le péché impardonnable?
Nini dhambi isiyosamehewa?
Paul en a parlé ici.
Paulo amesema hayo hapa.
Amen, amen.
Amen.
Tukifanya dhambi kwa makusudi baada ya kujua kweli, hakuna tena dhabihu juu yetu.
Amen.
Ce n'est pas moi qui dis ça. Sio mie Langi ndo nimesema hayo. Ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
Ni neno la Mungu lenyewe. Maana yake wewe umeshatobolewa masikio. Huwezi sikia hata injili. Huwezi sikia hata hukumu ya dhambi katika roho yako.
Ndio.
Il y a des gens comme cela. Yeye hata aibe, hata adanganye, hasikie hukumu. Ewe, hizi habari za Ukristo yeye haju. Donc anakuya kukanisa tu, juste pour wale wanaweza niona na mimi sikuenda. Lakini kabisa ile kichwa ya Ukristo ndani yake hakuna. Ile mbegu ya Mungu ndani yake hakuna. Amen, amen.
Amen.
Yeye Ukristo anashika kama vile mzaha. Yaani hizi habari za Yesu, yeye anaona tibija ningeingie tu pour que nipate wa kunizika. Donc pour lui ce n'est pas un problème. Aibe sawa, adanganye sawa, afanye uzinzi sawa. Yaani yeye iko hivyo tu. Ameshatobolewa masikio.
Amen.
Hata ngoma ya yubile ilie, yeye hatatoka tena utumwani. Kwa sababu ameshapiga muhuri kwa baba yake wa kazi. Yeye ameshaingia katika utumwa wa dhambi. Mtu kama huyo ameshatobolewa masikio. Na hata injili iseme namna gani, hata mhubiri ahubiri namna gani, hata atoke jasho namna gani, yeye mtu kama huyo yanaingia huku yanatoka huku.
Amen.
Na zaidi ya yote anaona mhubiri kama vile anatoka jasho cha bure. Na zaidi ya yote yeye atakaa pale kuliko kusikia neno la Mungu. Iko anatazama pua ya mhubiri, nywele za mhubiri, bilato ya mhubiri.
Yeye hata anaweza kawa yuko pale ajali hata mhubiri. Mawazo yake yote iko kunyumba. Nashika waneke ngolo talo. Ngambula yalo oneke ngana tota. Il y a des gens comme cela. Amen, amen.
Amena.
Ila sisi ambao tumeamini ujumbe ni watoto wa Baba.
Ndiyo.
Tujiepushe na makosa kama haya. Haleluya.
Amena.
Amen.
Amen.
Sasa hiyo ilikuwa moja miongoni mwa sheria za kuingia hapa,
Ndiyo.
kwamba kama ulifanya kosa la makusudi hauna nafasi, huwezi ingia pale. Kwa nini? Kwa sababu ulifanya kosa la makusudi. Naendelea kusoma hapa, naendelea kusoma hapa. Combattre pour la foi,
Pigania imani.
Prêché le 20 février 1955, paragraphe 60. Maintenant, j'aimerais donc vous poser une question
Sasa ningetaka kuwauliza swali moja kwa ili nimalize.
alors que je termine. Si notre précieux et bien-aimé Seigneur Jésus,
Kama Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu,
le Fils de Dieu, par sa puissance de résurrection,
kwa nguvu zake za kufufua,
entre dans cet auditoire ce soir
angeingia katika kanisa hili leo kama kiumbe hai,
comme un être vivant, sous forme du Saint-Esprit,
kama kwa mfano wa Roho Mtakatifu,
et accomplit de nouveau par vous et par moi les œuvres qu'il faisait ici sur terre,
na akitenda tena mambo aliyotenda kwangu na kwa ninyi,
allez-vous les recevoir comme votre sauveur personnel
mtampokea kama mwokozi wako binafsi
et ne plus avoir de doutes dans votre esprit?
na mtakuwa na mashaka ndani ya moyo wenu?
Amen.
Amen.
Kama Yesu Kristo akishuka hapa leo kwa umbo la Roho Mtakatifu, sema amen.
Ndiyo. Amena.
Sababu Roho Mtakatifu yupo na Yesu yupo.
Amen.
Ndiyo.
Hii siyo historia tu. Le Saint-Esprit est là.
Amena.
Semeni amen.
Amen.
Et sa puissance est là. Haleluya.
Amen.
Akishuka hapa leo kwa umbo la Roho Mtakatifu
Leo.
Ndiyo.
Amen.
na ashike mtu fulani pale, na ule mtu aanze nena kwa lugha. Kwa mfano ashike dada mmoja pale na dada asimame aseme ika papa, ika papa.
Ndiyo.
Je, utaamini?
Amen.
Amen.
Amena.
Au utasema lugha gani hizi? Lugha za bongo. Hili ndio swala ambalo linafanya Mungu hafanyi kazi sana miongoni mwetu leo, kwa sababu watu hawajaokoka.
Ndiyo.
Unaombea kiwete, kiwete anatembea, kuliko kuona Mungu unaona mchawi. Utaomba tena namna gani? Amen, amen. Unaombea kipofu, macho yanafunguka, kuliko kusema asante Yesu, unasema hata ile ni madawa ile.
Uchawi.
Ile ni madawa ya Mafrimason ile. Hakuna shetani anayeponya magonjwa. Shetani siyo mponyaji. Mponyaji ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Amena.
Amen.
Amen.
Sasa sababu watu hawana imani, Roho Mtakatifu naye hawezi tenda kazi. Parce que Dieu travaille avec la foi.
Mungu anatumika na imani.
Mungu anahofia watoto wake wasifike mahali pa kukufuru. Amen.
Amen.
Na kudharau watumishi wa Mungu. Amen. Mnawazoea, mnazoea ndugu Ekongo, mnamjua. Kwa hiyo mnajua madhaifu yake. Hata ndugu Ekongo afike aseme mgonjwa njoo nikuombee. Wewe mwenyewe unaenda lakini hauamini. Unasema brother Ekongo. Ngo shimicha mbe yagai. Naso ngombe lina so yo mamoto frere. Unaona huko? Na hata usipoamini mtumishi wa Mungu hawezi kukutendea lolote. Lazima kwanza umwamini, umkubali kama ni mtumishi wa Mungu.
Ndiyo. Amen.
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 Hata tukiombea wagonjwa hapa leo, kama msiponiamini mimi kama mtumishi wa Mungu, kama imani aliko ndani yenu, hao wagonjwa hawawezi pona.
Ndiyo. Ndiyo.
Uamini neno na uniamini na mimi pia, sababu huyo Mungu atafanya kazi kupitia mimi.
Ndiyo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo Mungu atafanya kazi kupitia mtumishi wake. Sasa wewe mtumishi wa Mungu haumwamini, Mungu atafanya kazi gani?
Hakuna.
Wewe kutokuamini mtumishi wa Mungu, utafika tu utakufuru. Na ukisha kufuru basi unaenda mbali sana, unaharibu kila kitu.
Ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Allez-vous le recevoir comme votre sauveur personnel
Mtampokea kama mwokozi wako binafsi
et ne plus avoir de doute dans votre cœur?
na kutokuwa na mashaka ndani ya moyo wako?
Si oui, levez la main
Kama ni kweli, pandisha kidole.
et dites pas, disant ça en levant la main.
Amina.
Nasema hilo ukinyosha mkono wako.
Amen.
Amen.
Qu'est-ce qui vous reste?
Sinon d'être non condamné?
Nini kinachobaki isipokuwa mhukumiwe?
Comment pouvez-vous donc être pardonné?
Namna gani mtaweza kusamehewa?
Laissez-moi dire un mot.
Vile acha niwaambie neno moja.
Le péché impardonnable, c'est quoi?
Ja, dhambi isiyosamehewa ni nini?
C'est rejeter la vérité quand elle vous est présentée.
Kutupa ukweli ambao mmepewa.
Unapewa kweli alafu unatupa ile kweli.
Ndiyo.
Utasamewaje sasa?
Hakuna. Seigneur.
Umeshatupa kweli. Wanakwambia Yesu Kristo ndiye njia, unakataa hiyo, utasamewa tena namuna gani? Njia pekee ya wewe kusamewa njoo hiyo ya kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Sasa unatupa, nani tena atakusamehe?
Hakuna.
Shetani ndio atakusamehe? Umeshakataa Yesu. Yesu peke yake ndiye aliye na uwezo wa kusamehe dhambi. Sasa huyo Yesu mwenyewe wewe umemkataa. Sasa ongewe leo samehe. Ukikataa Yesu, amen. Samahani kidogo nijipanguze hapa. Mnajua hii jasho ya watumishi inakuwa na upako. Ndugu mmoja tulikuwa pale kwangu pale wakati wa corona, tulikuwa tunakusanyikia pale kwangu nyumbani. Sasa namaliza kuhubiri, nikajipanguza na jasho na mshwari mmoja, nikacha ile mshwari pale mimbarini. Mimi nikaingia nyumbani jasho nyingi sana. Ule ndugu yeye akapata uvuvio, anaitwa ndugu Zawadi. Akapata uvuvio ya kwamba achukue ile mshware aibebe kwao nyumbani, mama yake ni mgonjwa, akiweka ile mshware juu ya kichwa ya mama yake, mama yake atapona na dada yake atapona. Na walikuwa wamekula sumu, wako kwa kitanda. Sumu ni mbaya. Sumu friend, ukikula sumu ikikupata utalia. Sasa ule ndugu akabeba mshwari ya hii jasho. Hii jasho hii haitoki kwa bure hii. Hii jasho inatoka kwa jina la Yesu.
Amena. Amen.
Na iko hapo upako.
Ndio.
Ndugu alipobeba ile mshwari akaweka juu ya mama yake. Mama yake akasema, naweka nini juu yangu? Eti ni mshwari ya mtumishi wa Mungu. Ninaamini hii itakuponyesha mama.
Ndio.
Akaweka juu ya mama yake. Pale pale mama yake akasema, wow, nimepona. Amen.
Amena.
Akaweka juu ya dada yake. Dada yake naye, wow, nimepona. Wote wakapona. Na wakaja wakashuhudia kanisani.
Ndio.
Amen.
Amena.
Ukiona Mungu katika mambo madogo, Mungu atakutendea makubwa.
Ndio. Amena.
Amen.
Amen.
Sasa mnajua sisi huku hatukufunzwa kuheshimu watumishi wa Mungu.
Iko kweli?
Sisi tulifunzwa kudharau watumishi wa Mungu. Ibamona itibinya batu ba osaachi. Et ça c'est le plus grand démon que nous avons dans le territoire de Fizi. Ndio tatizo kubwa tuko nalo katika tarafa letu hili. Watu hawaheshimu watumishi wa Mungu. Watu wanajua kitu kimoja tu, kuwadharau. Basi ibatenda maosi, ibakacha. Sasa vous vous attendez à quel Dieu? Mnatarajia Mungu gani awafanyie kitu fulani? Hakuna. Mtabaki hivyo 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 na mwisho mnaenda kuzimu.
Ndio.
Kwa sababu si vous ne respectez pas les serviteurs de Dieu, vous voulez voir Dieu en quoi? Mtaona Mungu wapi, my friend?
Hakuna.
Hakuna, je vous dis hakuna. Amen.
Amena.
Lakini hawa watumishi wakitoka nje, Mungu anafanya makubwa.
Ndio.
Maajabu ya ajabu. Mpaka mwenyewe unajiuliza, hey, ndio mimi ndio balaa. Lakini ukirudia kwenu, hey, kwa nini hiyo?
Inaisha.
Kwa sababu watu hawakufunzwa. Kuna watu wanajua kuheshimu watumishi wa Mungu.
Yeah.
Na mtumishi wa Mungu yote akiheshimiwa mahali, Mungu anashuka.
Amen.
Asipoheshimiwa mahali, Mungu hawezi shuka. Kama umheshimu huyu ndugu hapa, kama umheshimu ndugu Ikongo hapa, hautaona kitu. Na utaomba, na shida ni moja, kama uheshimu watumishi wa Mungu, utaomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba, na miaka 5 utafunga na unafunga, hautaona hata kakitu utaomba. Oneni mfano wa ndugu yetu, mtumishi mwingine wa Mungu, ndugu T.L. Osborn. Alikwenda India kuhubiri. Akahubiri India, akahubiri India, hata no. Yeye peke akarudi tena kwa ndugu Branham. Akamwambia ndugu Branham, mbona nimehubiri sana India, hakuna hata kitu. Akamwambia ni kwa sababu uheshimu watumishi wa Mungu, njoo nikuombee. Ndugu Branham akamwombea. Akamwambia rudi sasa India. Yeye kurudi India, watu 3,000 wakabatizwa. Unaona siri iliyopo katika kuheshimu watumishi wa Mungu?
Amen.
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 Tulikuwa Tanzania, mama mmoja alionyesha heshima ya ajabu na Mungu akamtendea makuu. Huyo mama kumbe alikuwa tajiri. Tajiri. Iko na nyumba ya etaje 10. Tanzania pale Dar es Salaam. Tajiri. Lakini mbele ya watumishi wa Mungu iko hivi. Macha ndo linabojo. Sasa ube. Tuli hata. Ala mwa mwa mwa.
Huyu mama akatualika kwake, tukaenda kwake. Yaani ndio huku kwetu kuna madharau mpaka unashangaa. Tuseme bano batu ili elemo bakamo solemo ambubisa mengi vile. Huyu mama tulipofika kwake, kumbe kunyumba kwake kunalindwa na bakaka security. Na baka nanunua vitu hivi vya kukusopa mbele ya kuingia wanafanya hivi. Sisi tulipofika pale, yule mama akamwambia, hapana, msikose watumishi wa Mungu, msiwakose.
Mm.
Msiwakose. Wale security wenyewe wakatoka. Tukaingia. Tukaingia mu ascenseur. Badada tumwingia ascenseur. Étage omichile manga. Sasa ona yabida bya escalier makuru mana kuma. Sasa watungo bashi mtu yobi ya fiu waola. Ele seconde tu fiu. Wabola étage hii omi.
Mm.
Kwa hiyo tukaingia akakanyaga étage ya 10. Fiu tulishafika hiyo. Kule yule unajua mama alifanya nini? Eti watumishi wa Mungu nimewaita hapa, mniambie tu Bwana akubariki.
Mm.
Inosa. Eno Bwana akubariki ni Mungu la no ino eh. Ewi ya mulonda.
Mm.
Obe yo Mungu ngwa kila luzuku.
Ndio.
Ewe iya mulonda.
Mm.
Kufika mu nyumba frere, nyumba cha itanana. Nyumba mulangala. Akaweka mikono yake juu, akamwambia Bwana akubariki. Ili kumwambia tu Bwana, amen, amen, mtumishi wa Mungu, amen, nimebarikiwa na mtumishi wa Mungu, amen. Nitafanya nini mimi? Nimebarikiwa na mtumishi wa Mungu, amen. Utanunua bombo $1,000. Amen.
Amen.
Chicho bibo chini ni telonge chicho. Nde chicho chako itini te chicho. Chicho mwe mfuko chicho na yo byola wale achifuraha vingine.
Mm.
Amen.
Amena.
Na Mungu akamtendea mambo ya ajabu.
Mm.
Yaani mambo mengi ya Mungu yanalala katika heshima kwa watumishi wake.
Ndio.
Sasa hii heshima kwa watumishi wake lazima ianze katika moyo wako.
Mm.
Haiko vitu vya kuonyesha nje. Basi mimi niwe kwa heshima yao. Ndio mimi nilikuwa kwa heshima yao. Sasa kubebea Biblia, nataka ndani.
Ndio.
Eske unamheshimia mule ndani? Amen.
Amena.
Au unamdharau tu mpaka wikela na wale frere ya Kongo wikela na wale. Haleluya.
Amena.
Na wakati unadharau mtumishi wa Mungu, hata ule mtumishi asimame mimbarani kuhubiri, hata lile neno atakalolitoa hautalisikia vizuri.
Mm. Ndio. Mm.
Unaona hapo?
Ndio.
Na utakuwa pale, yani unasikia kama vile ndani unahuzunika. Afrel omosoma Efrel omosoma Biblia. Ubetutu Mungu ono omosoma Biblia ni motendano. Oshe tangu fungeta bo tangu ungwa kwanza. Tota one na wiki na ubiro wasoma vitabu.
Mm.
Sasa itakuwaje? Wakati yeye anasimama pale kuanza kuhubiri. Funga hiyo tabo friend, funga tabo.
Mm.
Wakati yeye anasimama pale anaanza kuhubiri, wewe hauwezi fuata vizuri hilo neno.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu ndani yako huheshimu ule mtumishi wa Mungu. Sasa wakati haumheshimu, utaona kama vile lile neno linakuja kukukwaza.
Mm.
Wakati unaona kama linakukwaza, utafika tu unakufuru.
Ndio.
Sasa wakati unakufuru, unafanya dhambi isiyo,
Samehe.
na hiyo ndio shida.
Mm.
Na ukifanya dhambi isiyosamehewa, hauna mahali katika nchi ya makimbilio.
Mm.
Est-ce que vous voyez ce danger-là?
Amena. Mm.
Amen.
Amen.
Ukichukia mhubiri sana, huwezi weza kukaa hata kwenye anahubiri.
Mm.
Hii nawaambia ni kweli frere. Na roho ya chuki ikiingia ndani yako, utachukia mtu bila hata sababu.
Mm.
Hayakutukana, hayaiba vyako, hakulomba kifranga. Sawa? Lakini wasome wewe. Ah, frere Kongo eh. Bo Kongo ndio najua sana mkino, ndio maana niko nasema sema yeye. Ah, namsoma tu. Sasa tu ni. Ah, alo bacho kifaranga.
Mm.
Alo Yakobo we mashi. Yaani shetani tu.
Mm.
Sasa ule ndio ibilisi.
Ndio.
Na ule ibilisi anataka akufunge. Haleluya.
Mm.
Sasa zinaenda. Ili kwamba usiingie katika nchi ya makimbilio.
Mm.
Amen, amen.
Amena.
Watoto wa baba, tuepuke kufanya kosa la makusudi.
Mm.
Epuka sana hilo kosa, ni mbaya sana, litakufungia uzima wa milele, litakufanya usiingie mbinguni.
Mm. Mm.
Kosa la nini? La makusudi.
Mm.
Yaani hapana kukaa chini kupanga uongo ambao unataka useme. Ne fais pas ça. Soyez un chrétien même dans l'erreur. Uwe Mkristo hata katika makosa. Amen.
Amena.
Kuna ndugu mmoja mimi alifika kwangu nyumbani, akiingia mchoo akaiba ampule. Akaiba ampule mwese kuko bafrere ba mwizi. Bangali wenyewe hawajaokoka.
Ndiyo.
Wangali barabarani. Amen. Itafika tu wataokoka, tuwavumilie tu.
Amena.
Wangali njiani.
Ndiyo.
Huyo ndugu ni ndugu, lakini bado hajaingia katika mwili wa Yesu. Kwa hiyo akafika mule mwese, akatosha ampule, akaenda. Sasa mimi sipo. Amen.
Amena.
Kuingia mchoo kukuta hamna ampule. Nikauliza watoto, nani aliiba ampule? Mbona hamna humo? Mtoto mmoja akasema, mtoto wangu akasema, frere fulani ndio alikuwa mle. Na yeye ndio aliiba hiyo ampule, sababu baada ya yeye kutoka mimi kuingia nikakuta ampule haiko. Nikamwambia rafiki yangu Kaluta, twende tufuate ule frere. Tukapanda pikipiki nikamfuata kwao. Nikakuta ndugu yuko pale. Amen.
Amena.
Ule ndugu alitubariki sana. Nikamuuliza, ndugu, uliingia ndani ya nyumba yangu ukaiba ampuli? Akasema ndiyo mtumishi wa Mungu, mimi ndio niliiba. Voilà un chrétien.
Amena.
Soyez sincère même dans l'erreur.
Amena.
Sema kweli hata kama ulikosea.
Ndiyo.
Ndiyo niliiba. Naomba unisamehe. Na ampuli iko wapi yenyewe uliiba? Njoo ile. Niilete mtumishi, leta hayo. Akaenda chukua, njoo hii. Na mimi njoo niliiba.
Ndiyo.
Mungu anisamehe. Amen.
Amena.
Nikasema huyo ndugu Bwana ambariki. Kulikuwa kabinti kingine kalifanya uguruguru. Mnajua mabinti wana uguruguru mwingi sana. Mkiona mapia na magarso mkanisa. Ya. Unajua baraka tunao wengi sana. Kwa hiyo uguruguru ni mwingi pale. Kingine kakaleta uguruguru na mwaki tena tukakaita. Ukachi, wewe ukachi. Eh? Kweli ulifanya hiyo kitendo? Kuliko kukubali anaanza lia. Hapana mtumishi, ananisingizia. Mimi sikufanya hivi. Mimi nikasema acha kwanza kulia. Ulifanya hicho kitendo? Hapana, sikufanya. Nikamwambia unakataa hukufanya? Hapa, lakini nasikia mle ndani Roho Mtakatifu ananiambia ni kweli alifanya. Ila tukimuuliza yeye anakataa. Unaona hapo eh?
Ndiyo.
Nikamwambia hivi, sasa sikiliza, hapa tuko mbele za Mungu. Huwezi danganya Roho Mtakatifu. Nataka uweke mkono wako juu ya hii Biblia. Useme hivi. Kama nadanganya mtumishi wa Mungu, weka mkono wako hapa. Useme kama nadanganya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anipige kofi sasa hivi. Weka mkono wako hapa.
Ndiyo.
Ule binti alikuwa jasiri. Akaweka mkono. Bafia hapo akifanya dhambi. Kukubali hivi. Papa mpaka nguvu za Mungu. Alipojaribu kuweka mkono wake, mtoto alirushwa kutoka, sauti ilikuwa kule mwisho wa kanisa kule. Kutoka mwisho wa kanisa mpaka kule kumimbara, akajipiga kichwa hapo. Boom! Mtoto akapoteza fahamu. Unaona mambo huko sasa? Soyez sincère même dans les kubali.
Amena.
Baada tena tunaanza ombea mtu. Mungu umsamehe Mungu. Mungu msamehe. Mungu msamehe. Kama baada ya saa ndio fahamu ikarudia. Ndio sasa akaanza sema sasa kweli. Ni kweli nilifanya hiyo kosa. Ni kweli ndio Mungu anisamehe. Nilifanya tena na hiki, nilifanya tena na hiki, nilifanya tena na hiki. Mungu anisamehe. Akaanza lia. Kwa nini mbele ulikatala katala? Mpaka uje upigwe hivi. Kichwa chako kipate shida. Kwa nini? Mes frères, tuepuke kosa la makusudi.
Ndiyo.
Amen.
Amena.
Ni kosa mbaya sana. Ni kosa lisilosamehewa. Sababu kwa kuingia ndani ya Yesu lazima hayo makosa tuyaondoe. Bwana abariki hayo machache katika jina la Yesu Kristo.
Amena.
Haleluya. Hivi ni.